Mimi leo nataka nizungumzie jambo moja. WILLY PAUL ni msanii ambao mashabiki wa East Africa wanamcriticize sana. Na ukimwangalia ni msanii ambaye kiukweli kwangu mimi WILLY PAUL anajua kufanya showbiz. Na showbiz ndio biashara ya muziki. WILLY PAUL ni msanii anayejua kufanya showbiz Kenya. Na ndio maana kila mwaka lazima mtamzungumzia Kenya. Yaani namuona msanii ambaye atafanikiwa, achana na akina Bien, ni WILLY PAUL. Bro, Mungu hawezi kumtupa mtu anayepambana. Never. Mungu hawezi kumtupa mpambanaji. Uwe na talent, usio na talent. WILLY PAUL ana talent. Hata kama kuna wasanii wana talent wengi Kenya, lakini watu ambao wana nidhamu ya kazi, nidhamu ya kazi, nidhamu ya kazi sio kubishana na watu. Kuheshimu muda wa kazi, kufanya kazi kila wakati, kupambana. Hiyo inaitwa nidhamu ya kazi. Ukiwa na nidhamu ya kazi unatoboa. WILLY PAUL ana nidhamu ya kazi. Anajua showbiz, ana nidhamu ya kazi. Kila muda mimi naangaliaga kila muda WILLY PAUL anachia ngoma. Na huwezi amini, miongoni mwa wasanii wanaopata numbers kubwa Kenya, WILLY PAUL miezi mitatu tu ana milioni 6 wimbo wake na Bahati. Wimbo unaitwa Keki. Milioni 6 on 3 months. Yule msanii unamzungumzia wa kawaida yule. Ukija wimbo aliofanya na Fina mpaka sasa hivi inabamba, una 1.4M. Mimi sijali, Watanzania najua watamind. Kwa nini unamzungumzia WILLY PAUL? Bro, lazima tu support wasanii. Sisi hatuangalie mambo mamigogoro yao, lakini mimi yule mshikaji namuona atafika mbali sana. Kwa nini naongea hiki? Juzi legend wa muziki Afrika Mashariki, zote sio Uganda, East Africa legend kwenye muziki JOSE CHAMELON katoka huko hospitalini Marekani, kaja Uganda, kapokelewa kwa shangwe, kaenda Nairobi Kenya. Ameulizwa kwenye interview, kataja miongoni mwa wasanii anaotamani kufanya nao kazi ni WILLY PAUL. Mind you, JOSE CHAMELON anafika Kenya, kuna wasanii wakali. Msanii anayetaka kufanya naye kazi, ametaja wengine, ni WILLY PAUL. Kwa nini WILLY PAUL? Kwa nini Jose aseme nataka kufanya kazi na WILLY PAUL? Hebu jaribu kufikiria wewe, unahisi ni kwa nini? Kwa nini Jose aseme anatamani kufanya kazi na WILLY PAUL? Hiyo tukae hapo tuangalie. Achana na hiyo ya JOSE CHAMELON. Ametoa ngoma na INNOSB inaitwa Bingiri. INNOSB ambaye kafanya kazi na Diamond. Mimi napenda sana mshikaji anajaribu kupita kwenye njia anazopita Diamond. Hiyo ndio tafasiri ya kuwa role model. Acha watu wazungumze, wewe fanya biashara bro. Acha watu waongee, unapenda kumwiga Diamond, just do your business bro. No matter what bro. Ukifanikiwa kimaisha unafaidika wewe. Ukifeli kimaisha wewe ndio umefeli, unapata hasara wewe, sio mashabiki. Ukifeli kimaisha mashabiki ndio watu wa kwanza kuja kukuataki. Usiangalie watu wanazungumza nini. Mimi napenda sana hustling zako. Napenda sana movement zake. Ukimtoa Bien, labda kuna wasanii wengine wa Kenya utanitajia, lakini msanii anayefanya movement za kimataifa ni WILLY PAUL. Na ipo siku tutaheshimu jina lake au tutaheshimu mafanikio yake. Sio rahisi kumpata mtu kama INNOSB ambaye sasa hivi anazunguka duniani kufanya shows. Legend wa muziki Afrika Mashariki JOSE CHAMELON anasema anatamani kufanya kolabo na WILLY PAUL. Yaani wewe utakuwa na nini cha kuja kuniaminisha mimi WILLY PAUL msanii mbaya? Achana na kiburi chake, kila mtu ana mapungufu yake kwenye hii dunia. Labda WILLY PAUL madhaifu yake hawezi kuficha jeuri alionayo. Lakini 90% mpaka 80% wasanii wana viburi na ni jeuri kama WILLY PAUL vile vile. Ukija kwenye upande wa showbiz, Tanzania wako mbali, next level. Lakini Kenya, mimi nitaanza wa kwanza WILLY PAUL. Mwaka jana ka trend zaidi, hakuna msanii ambaye kazungumziwa mwaka jana Kenya kama WILLY PAUL. WILLY PAUL kazungumziwa Kenya sana. No mara watu hakutoa ngoma ambayo imefanya vizuri, kwa sababu kutoa hit ni bahati. Lakini WILLY PAUL mwaka jana ndio kakiki zaidi Kenya, kakiki zaidi East Africa, sio tu Kenya, kupitia yeye na Diamond. Nani mwingine anaweza akatengeneza tiftifu na Diamond hivi? Msanii gani kwa ukubwa wa Diamond ana uwezo wa kufanya tiftifu undava undava kama mbwai mbwai na Diamond?
Nani? So tuache, inawezekana hiyo kitu inamtafuna sana. Lakini trust me, Willy Paul ni msanii ambaye anamappreciate sana Diamond. Na hata ukiangalia post yake, amepost yuko na INNOSB, ameweka wimbo wa Diamond wa Yope remix, Yope remix akiwa na Diamond. Unajua maana yake ni? Anataka mzungumze, anajua showbiz. INNOSB ana ngoma ngapi? Hata kama ningetaka Yope, kuna Yope original. Kwa nini kaweka Yope akiwa na Diamond? Jamaa anajua showbiz. Ameandika hapo kwamba the most expensive collab I have paid for, had to pay my brother INNOSB. Amelipa dola 300,000. Unajua kwa Kitanzania ni shilingi ngapi? Karibia milioni 700. Najua mtapinga, ndio kasema, ndio maana nimesema mshikaji anajua showbiz. Anajua nini cha kuandika, kuongeza sifuri ili mzungumzie tu. Kalipia 300,000 dola, ambaye karibia milioni 700 za Kitanzania. Na amesema don't forget he give us Yope with Diamond. We were taking over now Kenya. Kaweka bendera ya Kenya na Kongo. Inawezekana sio kweli au ikawa kweli, lakini ndio showbiz inavyotakiwa. Kuongeza sifuri kufanya nini, as long as uzungumziwe. Mimi naamini Mwenyezi Mungu hamtupi mpambanaji hata siku moja. Wakenya wana criticize, lakini still jamaa na prove wrong. East Africa wanamtukana, lakini jamaa na prove wrong. Tukaneni ana prove. We don't know. Anapanga kufanya collab na nani? Mimi naamini kabisa mshikaji kuna kitu anakipata na anakitafuta na anakipata. Big shout out sana my brother Willy Paul. Mimi naamini kabisa utafika mbali sana kwenye muziki. Yaani katika kitu mimi nataka kukushauri, endelea kuiga waliofanikiwa. Mwige Diamond, mwige Ally Kiba, mwige Harmonize, wherever, mwige BN, wherever, iga kwa Chris Brown, iga Davido, iga Burna Boy, iga Wizkid, iga Tems, iga Asake, iga Rema. Iga waliofanikiwa. Una copy, unaboresha. Iga. Kama watu wanasema unamuiga Diamond, mwige. Hakuna ubaya, hakuna dhambi kumuiga role model wako. Wewe role model wako ni Diamond, just iga bro. Acha watu wako criticize. Mimi naamini wewe unajua biashara ya muziki na ndio maana unafanya showbiz. Msanii yoyote anayejua biashara ya muziki lazima afanye showbiz. Lakini kama unataka kufanya muziki kwa sifa, fanya. Lakini showbiz ndio inalipa zaidi. Leo hii Willy Paul inawezekana ndio msanii aliyo trend zaidi Tanzania mwaka 2024. Niamini mimi, wawili, Willy Paul na Khaligraph Jones. Labda na BN ataingia namba 3. Eric Omondi yes yupo. Lakini Eric Omondi hajatrend kama Willy Paul au Khaligraph. Khaligraph alitrend baada ya kusema hip hop ya Tanzania imekufa, watu wakareact. Willy Paul akatrend kupitia Diamond, ile ugomvi wake kwenye show pale. So hakuna, mimi nasema Willy Paul ndo ametrend zaidi Tanzania, alafu anafuatiwa na Khaligraph Jones. Willy Paul katrend, watu wengi walikuwa wamfuatilia Willy Paul baada ya sakata lake na Diamond, ametrend zaidi, kaandikwa zaidi Tanzania. Not easy bro. Kupata nafasi ya kutrend taifa kama Tanzania sio rahisi. Not easy. Sasa yule msanii unasemaje hajui, hana akili ya biashara ya muziki? Ndio msanii alio trend zaidi yeye na Khaligraph Jones. Haya, utanieleza nini wewe kwamba hajui showbiz? Amewini sana kupitia bado lake na Diamond. Kawini sana. Kaja kufanya kazi na Fina, watu wakaanza kumwataki. Bro, watu wanaokuataki ndio wanakusupport. Usiangalie negatives. Negative ndio nzuri kwenye kazi, kwenye biashara. Watu wakikutukana ndio vizuri. Wewe fanya kazi na wasanii wa Tanzania wherever. Lakini mimi nakwambia ukweli, uko kwenye rada safi na rada nzuri ya kufanikiwa.